Karibu mtazamaji wa MCL Digital katika matukio yaliyojiri siku ya leo Jumatano ya Disemba 20 mwaka 2017. Kukuletea matukio haya ni mimi Harriet Makweta. Jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi wa kupotea kwa mwandishi wa habari wa kujitegemea wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL Azory Gwanda na mwanachama wa Chadema Ben Saanane. Akizungumza na wanahabari leo, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Robert Boaz amesema taarifa wanazo na wanazifanyia kazi.
Tumepokea taarifa ya huyo mwandishi kupotea, na kwa taratibu zetu tunachukua kila hatua inayostahili kuchukuliwa wakati wa utafutaji wa mtu aliyepotea, a missing person. Ziko taratibu ambazo tunapaswa sisi kuzichukua kama polisi. Kwa hiyo tuwe na subira wakati tunaendelea na taratibu hizo. Hali kadhalika swala la Ben Saanane tumeshalisema sana. Sisi kama wapelelezi hatuwezi kusema kila hatua tunayochukua, hairuhusiwi kisheria, hairuhusiwi kwenye kanuni zetu za upelelezi. Lakini niwathibitishie kwamba kila hatua ambayo inastahili kufanywa kuweza kutrace mtu imeshafanyika. Pengine nitoe rai tu kwa wananchi, ikiwemo nyinyi waandishi wa habari. Taarifa kwetu ni muhimu sana kusolve aina yoyote ya uhalifu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wale ambao mnazo taarifa, kama na taarifa.
Pia limesema uchunguzi wa kushambuliwa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu na tuhuma za uchochezi zinazomkabili waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa unaendelea.
Swala la Tundu Lissu pia limezungumzwa sana na viongozi, na pengine mimi nisingependa tena kuanza kulisema hapa, lakini niwahakikishie kwamba jeshi la polisi linachukulia tukio hilo seriously, na sisi hatuwezi kujibishana na watu kwenye magazeti. Tunachukua hatua zote ambazo zinatuwezesha kutambua nani katenda. Swala la Lowassa bado tunaendelea na uchunguzi wake, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamisi. Na niwaambie, ili mtu ashtakiwe lazima vigezo vinavyotengeneza kosa vipatikane. Vikimisi, manake hatuwezi kwenda mbele zaidi hapo.
Rais Magufuli amemwagiza waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kufuatilia ukweli kuhusu umiliki wa serikali katika kampuni ya mawasiliano ya simu ya Airtel. Akizungumza leo kwenye uwekaji wa jiwe la msingi wa jengo la ofisi za takwimu, Rais Magufuli anasema taarifa zilizopo ni kuwa kampuni hiyo inamilikiwa na shirika la simu nchini la TTCL.
Napenda pia kutumia fursa hii kurudia wito wangu niliyoutoa hivi majuzi wakati nafungua tawi la CRDB kwa Wizara ya Fedha na Benki Kuu kuhusu kuimarisha usimamizi wa benki, matumizi ya dola, issue ya dollarization, pamoja na usajili wa makampuni ya simu na benki kwenye mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hakikisha swala hili linatekelezwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Lakini pia fuatilia swala la Airtel. Airtel kwa taarifa tulizonazo ni mali ya TTCL. Palifanyika mchezo wa ovyo. Sasa sitaki kuzungumza mengi, fuatilia hilo. Nchi ilikuwa ya maajabu sana. Unachukua share leo, kesho inauzwa, zinafutwa, halafu inauzwa iji kwa $1. Maajabu. Hakikisha huo mchezo unamalizika. Kwa namna hiyo lazima vyuma vitabana tu. Tumeamua kubana vyuma vilivyokuwa vimelegea, vilivyokuwa vya ajabu, ambavyo vilikuwa vinahatarisha maisha ya Watanzania, hasa Watanzania maskini.
Hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo.
Usikose kununua magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho ili kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi. Pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukujulisha mambo yanayotokea ndani na nje ya nchi muda wote. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili upate taarifa mara tu zinapotumwa ndani ya channel yetu ya MCL Digital.